Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Balaa.
Yes, wanakwambia muhosha uoshwa. Niko na Mbaba, ni mtangazaji mwenzangu pia, lakini vituo ni tofauti tu. Yeye yuko Wasafi, mimi niko Mwendokasi. Kitu kizuri ambacho nimekutana na Mbaba, mimi mwenyewe ni shabiki yake mkubwa sana na namfuatilia. Wewe ambaye haumfahamu Mbaba, sio mtu ambaye anazungumza kwenye radio, lakini tunafahamu jingo zake ni nyingi sana. Kama unasikiliza Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, utakuwa unasikiliza kwenye The Storybook, wanasikika kwenye Wasafi, ile jingo ya Wasafi utakuwa unamsikia na matangazo kibao ya Wasafi Festival, yeye ndo anayeyafanya. Mbaba, inakuwaje?
Bwana fresh kabisa, wazee wa mwendo kasi, hatari.
Bro, napenda sana kazi yako by the way. Nafurahia sana na unafanya kazi nzuri sana.
Respect sana bro.
Kabla hujafanya zile jingo za Wasafi Festival, waga unatumia muda gani kufikiria zile creativity ambazo unazifanya wewe pamoja na Raymond Mshana na timu yako nzima?
Okay, cha kwanza huwa tuna draft idea. Unajua ni yale mawazo kukaa mnafikiria da tufanye kitu gani? Tuna kazi mwezi ujao ya festival. Kwa hiyo tufanyeje? Tunajipa muda kwamba bwana basi tujipe hata siku mbili tatu, alafu tunakuja tunakaa tena ndo tunaanza ku create idea. Na ukiangalia mtu kama Mshana ni mtu mmoja mwepesi sana wa maneno na vitu kama hivyo. Kwa hiyo idea tu ikikaa bwana tupige hivi tupige hivi tupige hivi. Kwa ile chemistry inakuwa ni rahisi kwa sababu watu wote tunafikiria vitu vingi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kupata kitu kizuri. Yeah.
Hii ni mara yako ya ngapi kuandaa show kubwa namna hii? Kwa sababu hii ni show ambayo inaunganisha watu wengi sana. Tunatarajia mtaangaliwa na watu wengi kutoka nje, mikoa tofauti tofauti. Mbali na kuwa hii show ni ya Dar es Salaam, lakini kuna watu wametoka mikoani kwa ajili ya show hii. Hii ni mara yako ngapi kuandaa show kubwa namna hii?
Kiukweli tumeandaa show nyingi kubwa, lakini ni kubwa haswa, unajua. Kwa hiyo hapo kwa ile kubwa haswa, hii ni show yangu ya kwanza kubwa zaidi kuweza kuwa moja ya washiriki wa kuweza kuandaa hii kitu. Kwa hiyo niseme ni show yangu kubwa kwa sababu ndio kubwa Tanzania inafanyika, na ni kwa mara ya kwanza Wasafi Festival tunakuja kuua. Yeah.
Mapokezi yamekuwa makubwa sana. Yaani ukipita kwenye Instagram kila ukiscroll hivi ni Wasafi, ukiscroll ni Wasafi, ukiscroll ni Wasafi. Lakini watu wakawa wanasema kwa nini huenda hii show ikawa ina muda mchache sana kufanyika, kwa sababu mambo yatakuwa mengi sana. Asubuhi tunaanza, kutakuwa kuna kutafuta mapresenter, maproducer na vitu vingine. Tukiendelea zaidi kutakuwa kuna vitu vingi vingi, lakini wakasema kwamba list ya wasanii pia ni kubwa na muda unaweza ukawa ni mchache. Mmejipangaje ili kila msanii aweze kuperform na watu wakawa satisfied?
Okay, mimi niwahakikishie tu kwanza kwamba kila kitu kitafanyika on point na kwenye ubora wake. Na mfano tu kama leo umeona, tulisema leo patakuwa na biriani la Wasafi, watu wameshuhudia biriani la Wasafi limefanyika na watu wameenjoy, wamekula biriani kweli kweli. Na tukawaambia kwamba tutaruka live hapa hapa, sasa hivi tuko live kama unaona Wasafi TV na Wasafi FM. Kwa hiyo kesho tunawaambia kuanzia asubuhi saa 1 tutakimbia, tutajiandikisha jogging, tutakuja tutapiga presenter search, tutakuja tutapiga rappers battle, tutakuja tutafanya dance, lakini pia baada ya hapo mabendi, taarabu, yani vitu vyote vitaendelea on point. Na watu tunawaambia sisi tunafanya kwa mara ya kwanza show ya burudani kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo wasihofu kabisa, ratiba imepangwa vizuri na performance itakuwa ya kitofauti sana. Kwa hiyo hata wasiweke doubt yoyote.
Tukibaki hapo hapo kwenye presenter search, kuna baadhi ya watu wakasema Wasafi ni watu ambao wanakuwa wameshaandaa watu wao then wanakuja kuwachukua tu, yani anakuja tu ile kufanya geresha. Hii mmeiwekaje kuondoa lawama za namna hiyo?
Labda inawezekana tu ni maneno ya mtaani, lakini ukiangalia kipindi cha Kungwi, ukimwona yule binti tulimtoa Zanzibar, akai hata da, hana mwenyeji da, lakini sisi tulivyoenda Zanzibar tulikutana naye, ameonyesha uwezo wake, ndio maana mpaka sasa hivi yuko pale kwetu na anafanya vizuri. Kwa hiyo sehemu ambayo tunasema kwamba watu sijui tumepanga watu, hapana. Talent yako ndio itakupanga uwepo hapa. Kwa hiyo sisi hatuamini kwenye kupanga watu zaidi ya kipaji chako, kwa sababu kipaji ukionyesha kiukweli hakuna mtu ambaye atapinga, kwa sababu talent yako kila mtu anaona na watu wote wapo. Kwa hiyo kama hata tumepanga mtu wetu, that means basi huyo mtu wetu ambaye tumempanga basi mara hiyo amemkubali, kwa sababu lazima mara hiyo ataona kabisa huyu jamaa anafaa. Na sisi response ya watu pia inatusaidia kujua okay, huyu jamaa atapendwa mtaani kwa sababu watu wanamshangilia kutokana na anavyotangaza, unaona? Yeah.
Kwa mtu ambaye bado hajachukua tiketi, unamwambia anakosa kitu gani? Kwa sababu Wasafi Festival sisi tumefika hapa tunaona maandalizi yake ni noma sana, na tukiwa tunawaambia baadhi ya watu wao wanahisi tu ni geresha.
Yeah.
Wewe ambaye ni mtu unahusika kabisa na Wasafi, unawaambia wanakosa vitu gani?
Kikubwa mimi nachoweza kuambia wakate ticket mapema, kwa sababu kesho unaweza ukaingia mapema kabisa, activities zote zitakuwa zimeanza mapema. Kwa hiyo tiketi yako ukiwa nao mapema, kesho unaingia asubuhi mapema, unakuwa una enjoy vizuri. Kwa hiyo mimi nachowaambia, mambo ni mengi, burudani ni kubwa sana. Kwa hiyo mtu akidelay kukata tiketi, kwa sababu kesho tunaamini tu lazima jam la kukata tiketi lazima liwe kubwa sana. Kwa hiyo ili kuepusha hivyo, kata tiketi yako mapema tu, ukija humu una enjoy mwanzo mwisho. Yeah.
Wewe kama moja ya waandaji wa show nzima, lazima kuna msanii ambaye uko excited sana kumuona akiwa jukwaani ana perform.
Yeah.
Msanii gani ambaye mwenyewe unatamani kuja kumuona akiwa ana perform pale mbele?
Kikubwa cha kwanza ni wale jamaa tunawaita kizazi cha dhahabu, ambao ni wale ma old timers, kwa sababu wao ndio walitengeneza njia si kutufanya tuwe hapa. Watafanya vitu vyao, natamani sana kuona package yao kwa sababu ni package ambayo imepangika. Lakini pia baba lao kama kawaida, Chibu. Chibu kiukweli kesho mimi nawaambia, simsifii kwa sababu ni bosi wangu, lakini nakuja kuambia jamaa anakuja kuandika historia kwa Watanzania kwa kitu ambacho atafanya. One man one mic ambayo ilifanyika Kahama kilikuwa ni kitu kikubwa, lakini kuna vitu vilimiss. Sasa da ndo tunakuja kufanya balaa ambalo watu watakuja kusema kweli huyu jamaa ana deserve kuitwa Simba. Yeah.
Baba Lao, umeiona video?
Yep, nimeiona vizuri.
Neno moja tu kwa Baba Lao.
Yeah. Baba lao bwana, kwanza kama watu hawajui ile video imeshirikisha watu zaidi ya 500 na shughuli zake zimefanyika Kariakoo na sehemu zingine zingine. Kwa hiyo ukiweza kuangalia ile video, ninaweza kusema ndio video ya kwanza Tanzania imehusisha watu wengi sana kwenye video moja. Hilo la kwanza. Kwa watu wajue kabisa kwamba ndio video kali pia, kwa sababu watu ukiona kuna mapande mule watu wamepiga kucheza, yani kuna balaa zito, yani watu hawapo mwezini wana dance, lakini ni hapa hapa Bongo. Kwa hiyo vijana wakipewa nafasi ya kufanya wanafanya. Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako. Tunaomba tupigie ile balaa.
Okay. Wasafi Festival 2019 balaa. Balaa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.